Mali iliondoka mara ya kwanza, lakini Mungu akafanya double. Haleluya! Makofi kwa Mesaya. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo kwa habari za uovu wake Bwana aliuleta juu yake. Kila mmoja akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja alimpa Ayubu. Umeelewa eh? Yaani Mungu akaamuru ampe. Unanipata vizuri? Mungu akaamuru kila mmoja akakamata vipande vya dhahabu. Dhahabu. Naamini tangu uzaliwe hujawahi kuona dhahabu. Uliona kweli? Usiondoke duniani bila kuishika please. Tena sio kuishika, iwe yako. Sema naye. Gold. Gold. Unajua gold kipande kidogo ni pesa kubwa, kidogo tu. Yaani sasa hivi kuna mtu mwingine akipewa tu ka gold kanusu, sijui anaitaka nusu gramu au robo gramu, maisha ya huyo mtu huwezi kufikia. Ndugu zake walichukua madhahabu, wale waliokuwa wanamnena vibaya wakampa madhahabu, wakampa mpaka pete. Na unajua ukipewa pete maana yake ni mamlaka. Haleluya! Pete zenyewe ni za dhahabu. Biblia inasema yule mwanamume, hebu tusome tena pale mbele kidogo, nisije nikaongea yaliyo yangu. 12. Sikiliza 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Umeelewa hiyo? Yaani baada ya Ayubu kusemwa vibaya, kuongewa vibaya, kutamkiwa vibaya, kukejeliwa, kudharauliwa, mali imekwenda kila kitu, lakini ngoja nikwambie, mwisho wa Ayubu ukawa ni mwisho uliobarikiwa kuliko mwanzo. Haleluya! Maana yake kama mwanzo alikuwa na ng'ombe 5,000, mwisho wake ana ng'ombe 20,000. Haleluya! Kama hebu tuendelee kidogo ile 12. Naye alikuwa na kondoo 10,000, 14,000. Kondoo ngapi? 14,000. Unajua bei ya kondoo moja kwa sasa hivi ni bei ngapi? Kama kondoo moja hivi, kondoo moja dereva kikuyu cha mamlaka kwa buchari. Kondoo moja ni kama pesa ngapi? Kondoo moja 7,000. Are you sure? Are you okay? Alright. Okay, twende na hesabu ya huko. Kondoo moja ni 7,000. Sasa piga 7,000 mara 14,000. 7,000 mara 14,000 ni ngapi? Hakuna, calculator na basi. Ndio. Imekosa memory. Yaani anabarikiwa kuliko mwanzo. Hebu angalia sehemu ya pili. Akawa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000. Ngamia. Na unajua wakati huo, miaka hiyo, ngamia wakati huo inafananishwa na mtu aliye na Benz mpya ya milioni 5. Ngamia moja. Tumpe Yesu makofi jamani. Yaani jamaa anabarikiwa makusudi. Sema makusudi. Na wewe leo utarejeshewa makusudi katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha kutia shaka. Mungu yuko, ataachilia mara mbili, kurejeshwa mara mbili makusudi. Kondoo 14,000, ngamia 6,000 na jonzi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Kwa wale ambao mnatoka Western, nafikiri mnaelewa ile bei ya yule ng'ombe anapiganaga na wengine, si ndio? Mnaelewa yule ya kina Khalwale. Unakuta kabisa watu wanakimbiana naye, amefunga pale mgeni hivi. Nafikiri bei ya huyo ng'ombe sio chini ya 40,000 hapo kama sikosei.
If I'm not wrong, sawa eh? Kama sikosei kama hapo. Sasa hebu piga 40,000 mara elfu, pesa kupitiliza. Sema naye. Sema naye. Na sio hayo tu, watoto wa Ayubu walikuwa wamekufa kwa sehemu ya kwanza ile. Kwa sehemu ya pili, hebu angalia 13. Tena alikuwa na wana waume 7. Alikuwa na watoto wa kiume 7, alafu pale chini nasema na watoto wa kike 3. Na ukiangalia hawa watoto wa Ayubu 7, hawa vijana 7, Mungu aliwabariki kupita maelezo. Alafu wale vijana walikuwa na hekima, alafu wale vijana walipewa sura nzuri. Sema naye, sura nini? Nzuri, wanapendeza. Na unajua leo nimeshangaa, kuna wanaume wengine wanashindaga gym. Sema gym. Sema gym. Waendagi jogging. Wanaenda gym. Ndio wapendwe na wanawake. Unakuta poa. Ila nikwambie mwanamume, mara nyingi mwanamume sio sura, ni wale. Utajaa kifua na utataka na kuvaa. Utajaa kifua mpaka ukitembea unajaa barabara peke yako. Lakini unakuta kajamaa kako na wale kameshiba, kanabeba demu wako. Alafu na wewe ndio unaanza na naua mtu. Bila akili. Wenzako wanatafuta hela, wewe unajaza kifua. Wapi na wapi? Na nakuombea mzazi uliye mahali hapa, usizae watoto wa aina hiyo. Uzae watoto wenye akili ya kutafuta mali. Haleluya. Watoto wenye akili ya kutafuta mali, tena iliyo ya halali. Haleluya. Sio wajaza vifua. Leo nakuta vijana wengine, kijana mwingine ameenda amenunua longi zinauzwa huko, zimepasuliwa. Na mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo, longi ikipasuka mama anashona haraka haraka. Anashona mbio, lakini leo anachukua wembe. Naenda anachukua kamshipi kingine, hata wengine watumie mshipi. Na kwa ajili inafika hapa. Hata akitembea utafikiria amejialia, yaani kuna mawe tu. Uliza kijana nini? Ah, hiyo inaitwa kuharisha. Wenyewe wanahara huko. Alafu imagine wewe mzazi, huyo kijana ndio binti yako anakuletea anakuambia, nakuletea my boyfriend. Very handsome. Alafu anakuja na kiharisho hiyo. Kweli? Tutajuta kwani dunia imeenda. Mungu akuepushe na laini hiyo. Haleluya. Na kama ameingia hapo, Mungu afanye urejesho. Haleluya. Mwanamume sio kuvaa miarisho. Sikiliza leo. Mimi niliwaambiaga nikihubiri na hubiri kama siko kesho. Mwanamume sio kuvaa miarisho. Mwanamume ni wale. Wenzako anavaa longi imenyanyuka hivi. Wewe umevaa yako inaonyesha tako. Mpaka nguo ya ndani ina mistari mistari, hujafua wiki 8 zimepita. Unaonyeshana tu uchafu wako. Wenzio wamevaa longi, wamefungia mahala pasawa, lakini bado longi inajisukuma. Kwa nini? Kuna wale zimejaa minoti. Haleluya! Hao ndio wanaume. Biblia inasema vijana wa Ayubu wale 7 walikuwa vijana wazuri, ni warembo, alafu waliobarikiwa. Kama ni mali wanayo. Haleluya! Kama ni wallet zimeshiba. Na bibi zake je? Angalia. Mungu afanye urejesho. Haleluya. Sema naye. Unajua wakati naongea namna hii, kuna mzazi anaumia ndani ya moyo. Anasema nina watoto lakini wamekuwa vichwa ngumu. Maisha wanaoishi hawanisikilizi siku hizi, wanaingia maisha ya upotevu. Kwa jina la Yesu, Bwana atakwenda kufanya urejesho siku ya leo. Na hao watoto nao waona wamekuwa vichwa ngumu, wanaingia kwa njia za kupotea. Mungu mwenye enzi na mamlaka atakwenda kukurejeshea tena, na watakuwa na adabu. Amen. Sema naye. Kuna kijana fulani miaka 2000 2006, 2007 alikuja kijana kangu, kijana kadogo tu. Wakati nikizunguka kuhubiri kila sehemu, kila town, yule kijana nikampata town hii kadogo tu, keusi tu. Alikuja siku moja akanisalimia nilipotoka kuhubiri sehemu, akaniambia, "Pastor, naomba tuongee." Na ni kadogo, na kawaida yangu sidharau mtu, awe mkubwa awe mdogo, awe na pesa asiwe na pesa, wote ni watoto wa Mungu. Nikakubali, nikaketi naye. Yule kijana aliniambia yeye alizaliwa Kisumu na yeye ni